Tabora, karibu Toronto.
Na mimi kama nina mwizi niko tayari kumtaja.
Wananchi wakazi wa kata ya Isevya manispaa ya Tabora wameahidi kuanza msako wa nyumba kwa nyumba ili kuwabaini wahalifu na wabakaji wanaoendelea kutishia amani kila uchao na kuwafanya wasilale usiku kwa hofu ya kuingiliwa na kubakwa, huku wakitishiwa usalama wao kwa atakayetoa taarifa polisi. Kilio hiki kinafikishwa na Raymond Michael na Zena Ismaili katika mkutano wa hadhara mbele ya diwani wa kata ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, Ramadhani Kapela. Wanasema kero kubwa kwa sasa ni uhalifu na ubakaji umekuwa tishio hasa nyakati za usiku.
Uhalifu kwa kweli umekuwa ni hatari sana, hatulali kwa usalama. Ona, na matishio ndo kama hivyo. Wale vijana ni wadogo sana, lakini wakikukuta watatu ni hatari kuliko shetani. Lakini shida kubwa ni kwamba sisi ndo tunaoishi na hao watu, na ni ngumu sana kumtaja kwamba bwana mtoto wa mstahiki meya yule ana shida moja mbili tatu. Sasa sijajua kwamba sisi mtatusaidia vipi.
Hapa Isevya, yaani tuna shida sana na hawa vibaka. Mtu anakamatwa asubuhi, saa ingine kakupiga wewe, unauguza kidonda, yeye anarudi mtaani, hapo anarudi tena kukuongezea wewe. Wazazi wao wanatuahidi sisi kwamba watatubaka mpaka watoto zetu.
Antoni Katabwa ni baadhi ya wazazi, anakiri imekuwa kero kwao, pia wanatishiwa hata mchana, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nzugilo kata ya Isevya anathibitisha uwepo wa matukio hayo.
Nilikuwa naomba ndugu zetu wenye viti wa serikali zetu za mitaa, hebu jaribu mshirikishane na diwani wetu ili tumalize hili tatizo. Kwa kweli ni kero. Kuna shemeji yangu juzi hapa amekatwa mapanga usiku tu.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza tunakupongeza kabisa kwa kutupa ujasiri na kutuambia kwamba manake wakati tunaendelea na operation ya kamata kamata, wazazi wengi wamekuja sana kututishia amani, na umetuahidi kwamba wazazi wakitufuata basi tuwapige ndani. Kwa hiyo wazazi wenzangu wa kata ya Isevya, hususan mtaa wa Azimio, fungeni vibwebwe, watoto wenu ni wizi.
Mara baada ya kusikiliza kero hizi, diwani wa kata Ramadhani Kapela ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Tabora anaungana na wananchi wake kuahidi kuwasaka wahalifu hao usiku na mchana kwa gharama yoyote, huku akiwatahadharisha wazazi na walezi kuwasalimisha watoto wao kabla hawajakamatwa.
Akikamatwa mtoto wa kwako ukafika kituoni kwamba mtoto wangu sio mwizi, na wewe tunakukamata tunakuweka ndani. Yaani Isevya wanaweza kawa wizi hawazidi 20, lakini wanaonunua vitu vya wizi ni zaidi ya 100. Lazima tuambizane ukweli ili Isevya itulie. Watu wamekuwa wizi kupitiliza. Tutakwenda nyumba kwa nyumba, lazima wakamatwe.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.